Hatimaye Mfalme Zumaridi afungukia yote ambayo yametokea, na hii yote ni baada ya hayo yote ambayo yamezungumzwa, yameelezeka. Na jana tu tulipata story kwamba Mfalme Zumaridi ameshikiliwa na jeshi la polisi, lakini cha ajabu kupitia Instagram page ya mfalme huyu bado anaendelea kuposti mambo kadha wa kadha, ikiwa ni kama majibu ya mambo ambayo ameyapitia. Ni majibu kwenda kwa mashabiki zake of course, lakini pia kwa wote wale ambao wanamdiss, na naweza nikasema kwa upande mwingine ni kama vidongo hivi ambavyo amevitupa, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine mtu linapokutokea jambo fulani, aidha ni kwa mapito, kwa namna ya kupitishwa ama kwa vipi, ni lazima tu utakuwa na chochote kile cha kusema. Na watu wengi sana wamemwataki, unaona, wengi sana wamemdhihaki kwa maana ya kwamba wewe ni mtu gani sasa unasema kwamba wewe ni Mungu. Je, kuna Mungu mwingine hapa wa kuabudiwa zaidi ya Mwenyezi Mungu tu aliyekuwa kule juu? Kwa sababu yeye anajiita kwamba ni Mfalme Zumaridi, ametumwa kuokoa, yeye ni mtu ambaye anafufua watu, yeye ni mtu wa nini, ndo hivyo. Na kanisani kwake anakuambia hata jeshi la polisi lilizungumza kwa habari ya kwamba yani halijasajiliwa lile kanisa, hakuna uthibitisho kwamba pale kuna kanisa, lakini yeye watu wanakusanyika pale na wafuasi wake ndo hao ambao siku ile waliwaataki mapolisi, unaona, kwa kujifanya kama mazombi, kwa kuwazuia tu njia ya kutokuweza kuingia kule kwa Mfalme Zumaridi. Ila siku ya jana tulipata taarifa kwamba mfalme huyu amekamatwa. Sasa je, swali linakuja, kama amekamatwa amewezaje kuposti hivi vitu kutoka kwenye Instagram page yake? Kwa sababu mtu unaposhikiliwa na jeshi la polisi afu kwa mashtaka kama hayo, maana kwamba ya kujihusisha na huo usafirishaji haramu, yani anawachukua watu kutoka sehemu mbalimbali, anawaweka pale kwake, anawatumikisha na mambo mengine kama haya. Sidhani kama kulikuwa na lazima yeye kuwekwa hivyo, kwa sababu tulitegemea kwamba atakuwa chini ya ulinzi, chini ya uangalizi maalum, huku akiendelea kufanya uchunguzi, lakini cha kushangaza bado ameendelea kuposti. Na je, amezungumzaje katika hizo posti zake? Kwa sababu siku ya jana tu vile kuna picha fulani ambayo ilikuwa ina trend kumuonyesha Mfalme Zumaridi namna ambavyo alivyokuwa amekamatwa, yani unaona kabisa kwamba yani hata huku kichwani hana wigi, ana twende kilioni, amevaa tu dela, alafu kama ana damdamu hivi, yani amechoka. Watu wakawa wanamdhihaki, anamwambia okay, jiokoe basi mwenyewe kama unajiita ni Mungu. Je, ya wale wafuasi wako mazombi wako wapi waje tena kukuokoa hapo? Wengi sana walikuwa wanamdhihaki. Sasa siku moja iliyopita, napo ni baada tu ya hayo yani kuanza kutokea, kwa sababu issue ya Mfalme Zumaridi it almost ina siku kama 4 kwa sasa hivi. Of course siku 4 kama 5 hivi wameanza kulizungumzia hilo jambo, ila lilishika kasi ndani ya siku 2-3 hizi, unaona. Sasa Mfalme Zumaridi kuna posti ambayo aliiposti kupitia Instagram page yake siku moja iliyopita, na aliposti akiwa anahubiri. Aliposti akiwa anahubiri hapo kanisani kwake, ama tuseme nyumbani kwake, na wafuasi wake walikuwa wakimsikiliza, kwa sababu unaona kabisa namna ambavyo walikuwa wanapiga makofi, kwa maana kwamba wanamuelewa kile kitu ambacho anakisema. Ni posti ambayo sina uhakika kama ni ibada ambayo ameifanya ndani ya siku hiyo hiyo ili kujibu malipizi, ama ni kitu ambacho tayari alishakifanya ila amefanya kukiriposti tu, unaona. Na kwenye mazungumzo yake humo alikuwa anazungumza vitu kadha wa kadha, kwa maana ya kwamba anasema kwamba ametumwa kuja kuokoa na hiyo haitobadilika. Anakwambia nimetumwa na Baba kuja kuokoa, yani hiyo haitabadilika, nimekuja kuokoa, nimetumwa kuja kukomboa, na ndio maana mikiki mikiki inapokuja mbele yangu nasimama, inapita kama upepo, na kusudi la Mungu linasimama. Sijatumwa kuja kula sijatumwa kuja kucheza ulimwenguni, nimetumwa ulimwenguni na Mungu Baba. Sijatumwa kuja kula sadaka za wahitaji, nimetumwa kumfanya mwanadamu amtambue Mungu. Sasa maneno kama hayo ukiangalia humu ndani ya maneno yake hayo anayozungumza, anasema kwamba hata mikiki mikiki inapokuja mbele yangu, na tunajua mikiki mikiki ni juzi kati tunameanza, japokuwa Mfalme Zumaridi jamani, kuna video zake ambazo zilikuwa zina trending kidogo kipindi cha nyuma, of course ni kama mwaka jana, zile ambazo anasujudiwa, watu wakawa wanastaajabu kwamba inakuwaje mtu binadamu kabisa anasujudiwa kiasi hiko, anashuka kwenye ndege anapewa ua pale, lakini watu wanamsujudia, wanainama. Akitoka akienda sehemu fulani, watu wanapamba njia kwa kumsujudia, wanainamisha kabisa vichwa vyao chini. Of course hiyo kitu ili trend zaidi, ila this time ndo yametokea hayo ya kutokea mara tu baada ya kujulikana kwamba anafanya kazi hiyo, anasafirisha watu kutoka sehemu mbalimbali, anaweka pale nyumbani kwake, alafu mbaya zaidi hadi watoto wadogo wenye umri kuanzia miaka 4 mpaka 10 na ngapi huko, jambo ambalo si sawa kisheria. Sasa Ndio hivyo anakwambia hata inapokuja mikiki mikiki mbele yake yeye anasimama, alafu inapita kama upepo, kwa sababu end of the day kusudi la Mungu lazima litasimama, na hakuja kutumia ama kukula sadaka za wahitaji. Sasa ukiachana na hilo, ameandika kwenye hayo maneno yake kwenye chini amesindikiza na caption inayosomeka: ukweli, ukiwa na kweli ya Mungu lazima upitie magumu, kwani shetani hataki kweli ya Mungu ifike kwa wanadamu na wawe huru. Lazima mikiki mikiki itakuweka, lakini kusudi amini itakuweka, lakini kusudi la Mungu litafika tu, na dunia utakuwa huru tu, na wanadamu watamjua Mungu wa kweli. Unaona, kwa amezungumzia kwa habari ya kwamba ukiwa na kweli ya Mungu, yani ukiliishi lile kusudi la Mungu, lazima upitie magumu, kwa sababu shetani yupo kazini na hataki kazi ya Mungu iendelee, ama hataki kweli ya Mungu iwafikie wanadamu ili wawe huru, anatamani wote wawe wagizani kama yeye, unajua. Kwa anaamini kwamba hiyo ni mikiki mikiki tu ambayo adui shetani yupo kazini, anaamini kwamba imeletwa tu, lakini hata kama muweke hivyo vitu, hata kama kuwepo na mikiki mikiki, lazima tu kusudi la Mungu litasimama, lazima kazi ya Mungu iendelee mbele na wanadamu lazima watamjua Mungu. Kwa hiyo ni kidongo ambacho amekituma kwa watu wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya, lakini especially hiyo jeshi la polisi ambalo limemkamata kwa sasa hivi. Hakuishia hapo. Siku ya leo, dakika chache zilizopita, kwa muda ambao nilienda kutazama mimi, aliposti video ambayo ni ameiriposti, yani tayari ilishafanyika hilo tukio. Sema tu kutokana na kwamba unajua bana, tukio linaweza likawa limefanyika siku nyingi, ila ule ujumbe ambao ulizungumzia mule bado unaendelea kuishi ama unaweza ukautumia, na ndio maana zile memes bado zipo. Unakuta memes iliandikwa kipindi cha huko kabisa, lakini bado unaweza ukaitumia maybe kufikisha ujumbe kwa namna moja ama nyingine, either ni kumpa mtu kijembe ama kufanya lolote ile. Kwa hiyo yeye, kuna huyo mwimbaji ambaye alimwalika hapo kanisani kwake, akawa na perform, na maneno ya ule wimbo yalikuwa yanazungumza kwa habari ya kwamba twawaonea wivu, yani tuseme twaoneana wivu sisi kwa sisi, hilo si agizo la Baba. Yani kwamba anazungumzia, yani ameimba vitu vingi sana, lakini kuna hiki kitu ambacho pale yule alivyoimba kwamba twaoneana wivu sisi kwa sisi, Mfalme Zumaridi akawa anampa pesa, anamtunza pesa, kwa maana kwamba ameposti hiyo kitu kwa makusudi kabisa, akiona kwamba huu ndio wakati wake, mimi nafanya hii kazi, lakini wengine wanaona kama mimi nakula sadaka, mnanionea wivu kwa maana ya kwamba mimi nipo hivi, maybe mnaona kama nanufaika kutokana na hawa watu ambao niko nao, while mimi nimewachukua, ama natimiza lile kusudi la Mungu, kwa maana kwamba ni kwa ajili ya kuwakomboa, ni kwa ajili ya kuwaweka huru, ni kwa ajili ya nini, sio kwa lengo la kuwatumikisha kama nyinyi ambavyo mnasema. Kwa ukitafakari vizuri hizi jumbe zake kwa namna moja ama nyingine, unaweza ukafikiria kwamba amelenga kabisa ili tukio, kwa sababu ni dakika chache yani tuseme zilizopita, wala si issue ya muda mrefu kusema masiku yamepita, hapana. Yani ameposti recently kabisa, ni vitu hivi vinaongeleka. Sasa swali, je, ina maana huyu mtu tuliambiwa kwamba anashikiliwa na jeshi la polisi, means bado yuko huru kufanya hivi vitu vingine, bado yuko huru kuendelea kuyafanya hayo, sio kwamba yupo kifungoni kivile, unajua. Sasa huyu hapa akauliza kwenye comment, sasa huyu anauliza ina maana hajafungwa tena? Yaani anauliza kwamba Mfalme Zumaridi hajafungwa. Mwingine akaja hapa akasema mtumishi wa kuache. Mwingine alicomment akasema kwani ushatoka polisi? Sasa wale makerubi wako akirudi kwako nani atakuabudu? Unaona? Mwingine akaja hapa akacomment akasema hakika Zumaridi umekuja wakati muhimu duniani. Wengine wakacheka sana. Ukija kwenye upande mwingine, kwenye hii nyingine ambayo alisema kwamba ukiwa na kweli wa Mungu lazima upitie magumu kwa sababu shetani hapendi kazi yake ifike, I mean kazi ya Mungu ifike kwa wanadamu. Wengi sana hapa wakacomment. Huyu hapa anasema, wengine wakaendelea kumtusi, kama huyu anasema pepo mkubwa wewe, tena ushindwe kwa jina la Yesu. Mwingine akasema wale mazombi wako waambiwe waanze kula nyama, alafu akacheka. Huyu anasema jamani tu Anyway, mwingine akasema hapa kwani umeshaachiliwa wewe? Mwingine akacomment akasema kwamba kazi kweli kweli. Huyu anasema mimi nazumu tu huyo dingi bodyguard anavyosikiliza kwa makini. Mwingine akacomment akasema kwani lazima wakihubiri sauti iwe kavu hivyo? Yani kuna sauti fulani hivi ambayo anaitumia kwenye mahubiri yake akihubiri, ndo mapasta wengi sana, mahubiri wengi sana wanakuwa wanaitumia kama ya kukoroma fulani hivi, kama kavu fulani. Kwa hiyo ndo anauliza kwani lazima mhubiri huo unatumia sauti hiyo? Mwingine akaja akacomment akasema hakuna mfalme wa kike, alafu akamtusi. Huyu akaja akasema mfalme wa nyoko tena Koma kabisa. Huyu anasema vipi tena? Ehe, mwingine akacomment akasema hivi mbona husomi Bible au kwa vile wewe Mungu, unaona mtu maandiko unayatoa tu kichwani, anamaanisha kwamba ila unaupiga mwingi na suruali zako, unaona mfalme, mfalme huu, mfalme wichi, mfalme where. Mwingine akasema kuna watu wamefungwa akili, miguu inatembea. Huyu alikuja akacomment akasema dada mkavu wewe, uone hata aibu, huja switch account iwe private mpaka saizi. Mwingine alicomment akasema Mungu anavaa modo, Mungu lipostiki makeup jamani, dunia hii tutajua hatujui. Mwingine alicomment akasema kwamba we ni malkia wa kuzimu, sio mtumishi wa kweli wa Mungu. Kila ya mashetani kuna siku itafika mwisho, I mean, kila ya mashetani kuna siku itafika mwisho kwa kila jina. Jamani, anyway, kuna siku itafika mwisho, ndicho alichokizungumza. Huyu anasema wewe ni malkia, usijiite Mungu. Napenda mafundisho yako, kujiamini iwako, alafu Mungu hana mtoto malkia. Kwa hiyo wengi wamecomment wanasema Mfalme Zumaridi, ukitoboa hii mbunge wa vita ya Ukraine na Urusi inazima kabisa. Unaona? Inamaanisha kwamba utakapotoboa ama utakapofaulu kwenye hii kesi. Sababu sasa hivi tunaambiwa ameshikiliwa na jeshi la polisi. Hatujajua kwamba huko atatoka lini na je mustakabali wa kesi hiyo itakuwaje. Kwa sababu ni watu wengi sana ambao wamewaweka huko, 149 plus ni watu wengi sana ambao wamewaficha huko. Je, naweza tu akamwachia? Kwa sababu watu wengi sana pia walilalamika wakasema this time sasa inabidi serikali iingilie kati haya mambo kwa sababu yanazidi kuwa mengi, visa kama hivi vinazidi kuwa vingi. Of course kila mmoja anajiita nabii, kila mmoja anajiita mtume, kila mmoja anafanya kile ambacho yeye anakikusudia kukifanya pasipo hivyo kwamba mtu tu akilala akiamka yeye basi ni mchungaji kafungua kanisa. Je, kwa staili hii kweli tutafika? Sasa sijajua kwa hii sasa huyu alienda viral na kuwaweka kabisa, kuwafungia watu ndani na kusema kwamba anatoa msaada, kwamba yeye anananilia ni Mungu anaokoa, alafu end of the day ama nyuma ya pazia tunaona kwamba ni mtu ambaye pengine anakuwa kama anawatumikisha wale watu. Ni kitu ambacho wengi sana hawajakipokea vizuri, na most of the comment wanasema kabisa kwamba ni kitu ambacho hakikubaliki. Sasa sijajua amepata wapi hii nguvu ya kuweza kuposti hivi vitu, at the same time situation iliyopo ndo hiyo, na ndio maana watu wengi sana wanakuwa wanamuataki kwa sababu vitu ni vitu ambavyo havieleweki. By the way, ametuma dongo hivyo kwa maana kwamba naamini kwamba hii vita na mtu ukiwa unaihubiri kazi ya Mungu lazima upitishwe pagumu kiasi hiki. Kwa hiyo jamani, Mfalme Zumaridi yupo na kazi yake bado anaendelea, na ametuahidi ndani design fulani hivi kama anatuambia kwamba ni lazima atahakikisha kwamba kazi yake inasonga mbele. Je, mpaka hapa jamani, jeshi la polisi linaendelea litaweza tena kumzuia huyu mtu asiendelee kufanya hivyo? Kwa sababu hata watu wa kule wamekuwa wakilalamikia hii issue, watu wa karibu na kule wanapoishi naye. Lakini pia the issue kubwa ni hiyo, kwa maana kwamba okay, labda ungekuwa unafanya hivyo vitu kwa sababu wengi sana wanafanya hivyo, sawa. Lakini hiyo issue sasa ya kuwaweka watu wote nyumbani kwako na kuwatumikisha ndio jambo ambalo hata mapolisi pia limewashtua zaidi. Lakini zaidi ya hapa, kitu ambacho serikali, I mean, imesababisha mpaka hilo jeshi la polisi limfungulie hata tuseme limkamate ni vile ambavyo siku chache zilizopita baada ya kuonekana kwenye hizo video zikiwaonyesha kwenye mitandao ya kijamii polisi waliovamia hapo sehemu ambapo yeye kanisa lake lilipo ama nyumbani kwake, alafu wakakutana na wafuasi wake wanaoact kama mazombi. Kwa hiyo jamani, wafuasi wa huyo mtumishi ama huyo Zumaridi. Kwa mambo ni mengi kweli kweli, lakini issue nzima ndo hiyo kama Mfalme Zumaridi amefunguka, anakuambia hivyo na kusema kwamba wivu jamani, wivu, wivu, wivu sio mzuri. Kwa naona kabisa ni kwamba kuna watu ambao wanataka kuingilia kati kazi yake, lakini hakuna kitu ambacho kitasimama. Je, una mtazamo gani kwa Mfalme Zumaridi? Una kipi cha kumshauri mpaka kufikia hapa? Una kipi cha kumwambia? Ama unayaonaje haya mambo? Yazidi tu kuwako, yanakubariki, kwa sababu unaweza tukazungumza hivi kumbe mwenzangu unamuelewa zaidi. Ama kuna watu ambao wanamuelewa zaidi kuliko watu wengine wanavyomchukulia. Kwa pengine kila mmoja ana mtazamo wake juu ya hili, hivyo ruksa kushare comment yako hapo. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.